الحمد لله الذي خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا. والحمد له سبحانه الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فمنهم شقي ومنهم سعيد ومنهم قبيح ومنهم حسن. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أحسن منه لم تر قط عيني، وأجمل منه لم تلد النساء. خلق مبرأ من كل عيب كأنه قد خلق كما يشاء. Sifa kamilifu astahili Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi ambaye kwa neema yake na neema zake nyingi sana katujumuisha katika siku hii ya leo. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na agiza kirami na sahabaze na wale ambao watakaoshikamana na siku na mafunzo yake Rasul alayhi salatu wasalam hadi siku ya malipo. Kama alivyomtanguliza ndugu yangu ustazi wangu Bwana Qasim, ni kwamba imezoeleka huwa nakuja na vijana wetu kwenye vikao vyetu kama hivi, lakini imepatikana udhuru, ikawa baada ya kufunga masomo wakachukuliwa na wazazi wao baadhi na kuweza kuelekea huko kwa ajili ya mapumziko. Ndio maana hawakuweza kutokea siku hii ya leo. Ni habari inahuzunisha. Tulitaraji kwamba watakuwepo na sisi wafaidike zaidi, lakini Allah amepanga leo, alikuwa amepanga, qadara Allah wa ma shaa faal. Na tunapenda kutanguliza pia shukrani kwa wale ambao walitufuata baada ya sisi kujitokeza na kuwafikishia yale ambayo tuliwafikishieni na kuweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kushikamana kwenye njia moja na mbili na kuweza tukapeana maelekeo, alhamdulillah, na mwelekezo kwa ziada. Allah kulipeni khairi na azidi kulipa khairi zote zaidi kijumla. Yale ambayo ndio makusudi yangu kusimama hapa, si kama mhadhiri wala si kama mwonyaji, kwani hilo linatosheleza kwa mashekhe wetu kuyasimamia, lakini ni mfikishaji kwa kilio na malalamiko ya vijana na watoto ambayo tunaelekeza kwenu nyie, mama zetu, vipenzi vyetu. Wamezungumza mengi mashekhe, na tunaomba Allah aweze kuwapa tawfik na aweze kuwachukua wote waliokuwa mwaridhia. Wamesema wale ambao wanasema katika maneno yao, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ni masomo, unapokuwa umemwandaa vyema ipasavyo, basi tambua kwamba umeliandaa taifa lenye kuwa na chimbuko jema kabisa. Al-ummu rawdun in ta'ahadahu al-haya birriyi awraqa ayyama iraqi. Mama ni bustani, lau kwamba litamwagiliwa vizuri maji pasavyo, basi tambua ya kwamba litachanua maua ambayo ni mazuri mazuri yasiokuwa na mfano wake. Al-ummu ustadhu al-asatidhati al-ula shaghalat ma'athiruhum mada al-afaqi. Mama ni mwalimu wa walimu wa juu kabisa wa mwanzo, ambaye matendo yake mama huyo athari yake imeenea hadi kufikia upeo wa macho. Hao ndo kina mama, nyie wazazi wetu. Waliyasema wenye kuyasema, wenye maneno ambayo yanapaswa kunukuliwa kwa wino wa dhahabu. Fi hidniha al-aman, fi qalbiha al-iman. Mama huyo mkononi mwake mama huyo unapatikana usalama, na katika moyo wa mama huyo inapatikana imani. Mama huyo fi kaffiha min fi mama in lafani adh-dhalam Fi kaffiha salam, ninapokuwa nimeingiliwa na kiza, fi kaffiha anam, basi katika kumbatio la mama napata usingizi. Hiyo ni hali ambayo tumepitia sote tulipokuwa watoto wadogo. Au masani yasiqam, au pindi ambapo napokuwa nimepatwa na maradhi na matatizo, magonjwa, fi kaffiha salam, katika kiganja cha mama napata utulivu na usalama na imani. Anapokuwa mtoto analia na kubembelezwa na mama anatulizana. Hivyo hivyo ndivyo tulivyopitia na bado tunahitajia yote hadi sasa. Kalamuha ghina wa atfuha dawa. Mama huyo maneno ambayo anayazungumza ni mfano wa mwimbo unaomtuliza mtoto. Wa atfuha dawa, na ule upole ambao Allah ameujaza ndani ya kifua cha mama ni ponyo kubwa ambayo tunaihitajia sote, ambao ni waneno ambao umetuzaa. Allah kuhifadhini mama zetu. Ujumbe wangu ni huyu hapa. Sisi ni watoto zenu, tunakuombeni yafuatayo. Mama zetu, wazazi wetu, vipenzi vyetu, tunakuombeni muwe na subra sana na sisi waneno. Tunaishi katika ulimwengu ambao umechafuka mno. Ulimwengu wa utandawazi umeyadhihirisha haya mashehe. Mitihani ni mingi, misukosuko imetandaa, fikra zimechafuliwa za kimagharibi. Ule usalama tunaohitajia unapatikana katika kumbatio lenu. Ni akina mama ndio chimbuko kubwa kweli kweli la utulivu na amani ambalo tunalohitajia sisi watoto zenu. Haya nayazungumza, nakumbuka miaka mitatu iliyopita katika mtaa wa Kamenge kuna kijana wa umri wa miaka 14 alikuwa anamsomesha Qur'an. Ilipitia siku kadhaa nikamkosa madrasa. Akajitokeza baada ya wiki na ziada. Nikamuuliza, vipi? Mbona na siku sikuoni? Wallahi aliniambia jambo lenye kustaajabisha sana, na huenda tukapata ibra kutokamana na hilo. Ameniambia, mwalimu, dada yangu anayenifuata mdogo wangu ana umri wa miaka 11. Baba yangu ni mwanajeshi na sote tunajua hali za wanajeshi ziko vipi, ule ukakamavu na mengineyo. Nyumbani haonekani mara nyingi, na mama yangu ndo yale ambayo alizungumziwa, yuko kwenye shughuli, leo sokoni, kesho huko, kesho huko, hawana muda na sisi vya kutosha. Kipi kimetokea? Hatuna pengine pa kukimbilia au kwenye kupata mafunzo na mengineyo, isipokuwa ni hizi skrini zinazotuzunguka, na bila shaka tunaathirika bila shaka. Wallahi yaliyotokea yamenishtua sana, hadi sasa bado nashtuka. Nampa sikio, pametokea nini? Ananiambia baba yangu aliporejea mama akafikisha kama kawaida, subiri baba yako aje, nitakwambia, atakuonyesha. Allah tuhifadhi mababa na atuelekeze tuweze kutoa tarbia iliyokuwa njema. Baba akataka kuwaelekeza watoto mfumo wa kijeshi vile vile. Kuna kitu kinaitwa traumatisme. Trauma, huyu ni ukweli, na watoto wengi wanaathirika nalo kisaikolojia, na si watoto peke yao, bali hata watu wazima. Mtoto wa miaka 11, binti mji wa Kamenge, ambao wanaishi Kamenge wanaojua hali yake. Wallahi alazim, baba alifika akasema, bali akafikia kufanya aliyoyafanya katika kumwadabisha mtoto. Yaliyotokea, wanakwenda barazani, mtoto anafunga mlango. Saa ya kwanza inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita. Fulani kamuita dada yako. Wanagonga, wanagonga, fulani amka. Wanagonga, wanagonga, mbona huamki? Mama tunamwamsha lakini haamki. Hatuitiki hata kuitika. Kuna nini? Baba yuko wapi? Huyo tena amerudia mambo yake. Wallahi baba alikuja akavunja mlango, yaliyopatikana ndani yake binti amemeza vidonge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi uqsimu billah, yametokea katika mji wa Kamenge. Haraka haraka baba anatahamaki, nini imetokea? Vipi? Ule ukakamavu wa wanajeshi unaanguka, uzazi unarudia. Ulikuwa wapi mzazi?
Mpaka mtoto achukue hatua kama hiyo? Ulikuwa wapi? Mtoto anawaishwa hospitalini, kipi kilichotokea? Madaktari wanawaambia mngelichelewesha kidogo, mtoto amekuwa ameaga dunia, ameondoka. Malengo yangu mimi ni nini? Huyu mtoto ujasiri ameutoa wapi wa kumeza vidonge? Umri wa miaka 11, ujasiri kautoa wapi? Lakini amezungumza ndugu yangu, kaka yangu Ustadhi Isa Shimirimana, huyu au hii athari ya umagharibi, aliona kwenye telenovela ya kwamba wewe ukiona tu wazazi wanafanya kufanya, kuna jambo kinaitwaga chantage emotionnel, emotional blackmailing, wapige kihisia hapo. Ukimgonga hapo mzazi tayari umempata. Kwa nini? Wataambiwa kule, mkirudi kumkaripia huyu mtoto atafanya ni haya haya, mzazi anabanwa, anawekwa pingu. Wazazi tuamke, mama zetu, wallahi nyinyi ndio ambao tunatarajia tuweze kupata usalama, kimbilio tulipate kwenu. Kilio changu ni hicho, kilio chenu, kilio chetu watoto zetu hicho. Mamangu, maneno mazuri kama nakupenda, samahani mwanangu, nakupenda mwanangu, najivunia kuwa na wewe mwanangu, je suis fier de toi. Ni mara ngapi unamwambia mwanao hilo neno? Ni mara ngapi unamwita mwanangu, mwanangu, umefanya hili na hili, najivunia mwanangu kwa hilo ulifanya? Ni mara ngapi? Kilio chetu tunakirejesha kwenu, nyoyo zetu tunazikabidhi mikononi mwenu, tupate usalama na utulivu. Ile comfort ambayo wanaenda kuitafuta nje watoto wangepaswa kuipata kwenu nyie mama. Kilio chetu watoto zenu tunakifikisha kwenu. Mama zangu, tambueni ya kwamba hasira yenu kwetu sisi ni hasara, ni maangamivu. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidaini. Tambueni ya kwamba radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala zipo chini au zipo katika radhi za wazazi wenu. Wazazi wakikuridhieni, Allah amekuridhieni. Na hasira za Allah ziko sambamba na hasira za wazazi wawili. Wazazi mkasirikieni na Allah anakasirikieni. Yupo ndugu yangu, wallahi amepata tatizo limemtikisa hadi sasa anatikisika nalo. Uhalisia wa jambo Allah ndio anaotambua, lakini ametoka katika nchi ambapo alipokuwepo, Allah amemuinua kidogo. Ni kijana ambaye ana hamasa sana na dini, ana uchungu, anataka kuistiri nafsi yake na kumstiri mwenzake. Anatoa habari, mama nitafutie, mama nitafutie yule ambaye ndio itakuwa sababu ya wewe kumridhia ili nije kumchukua mwenzi wangu. Mama anakwenda kutafuta mwenyewe. Baada ya hapo, mama anazungumzia sifa za mwanaye ni hivi na hivi na hivi. Familia inampokea na kumfurahia na kumsubiria ashuke ili waweze kumhudumia na mengineo waweze kujadiliana. Alipofika, ile furaha kubwa sana familia ya huyu upande iliyokuwa nayo ikawa kubwa kiasi ya kwamba wakati fulani labda kijana akawa hamchukui mama yake waende pamoja. Hilo likagusa kidogo. Shekhe wangu alizungumza, mzazi wetu Bizimara Zuberi, zile laana ambazo huwa mnazitoa mara kwa mara wazazi, kuwa ni makini nazo. Mzazi alizungumza. Baada ya hapo akasema, maadamu mimi ndo nimekupeleka hapo, alafu hivi unakuwa unaenda peke yako, kuanzia sasa simtaki huyo binti. Wallahi nayazungumza ametokea. Hichi ni kilio cha watoto zenu tunakifikisha kwenu nyie mama zetu. Matokeo ni yepi? Kijana akaweka vikao na mengineyo, mama hivi hivi, mimi sitaki, mimi si ndo mama. Hapo hauowi. Wanayasema, mnayasema mama zetu, chungeni kauli zenu, Allah kuhifadhini. Wallahi mzazi alitamka neno hili, si umekuja umetoka ulipotoka huko, unatafuta yenye kupanga mipango yako ili uweze kurejea huko na mke wako, hautokufa umepanda ndege tena maisha yako yote. Nayazungumza siko natunga, yanatupata na yanawapata wengi. Sisi ni watoto zenu, tukiumia mnaumia nyinyi. Hichi ni kilio cha watoto tunakifikisha kwenu nyinyi wazazi wetu.
Wallahi kijana anapata tatizo lisokuwa na mfano wake hadi sasa. Anaumia, ameanguka, akaanguka, akaanguka. Alienda kwenye miguu ya mama, mama nisamee kama basi mimi mwanao, nisamee mama, basi nakiri nimekosea, ili nikusamee. Wachukue wale wote wenye uendaga nao kwenye hafla yako, waje waniombe msamaha na wote. Wallahi nayazungumza yametokea. Hiki ni kilio cha watoto zenu, tunakifikisha kwenu nyie mama zetu. Namalizia madonda ya kihisia jamani, mama zetu, madonda ya kihisia yametukabili na kutujeruhi sana watoto zenu, na hakuna donda linalouma zaidi kama donda la moyo. Si kila donda lazima litoe damu ili ujue kama mtu anaumia. Tunaumia sana watoto zenu, tunahitaji kumbatio lenu wazazi wetu. Mzazi haui, mzazi hakosei. Hii ni misamiati imeenea katika miji yetu, na kweli hii ndio asilia, hii ndio asilia. Lakini kwenye upande wa pili, hizi kauli, kuna wengine walivuka mipaka wakajisahau. Tunaumia watoto zenu, mama zetu. Ni ukweli mtu hawezi kutoa kile asichokuwa nacho, lakini Allah subhanahu alikujazeni ndani ya vifua vyenu huruma, mapenzi usokuwa na mfano wake kwa watoto zenu. Pigeni jicho nyuma, tutazameni kwa mara nyingine. Hakika tunaumia watoto zenu. Umagharibi unatuumiza. Huku nje mazingira ambayo yanayotuzunguka watoto ni makali na ni makubwa, wallahi yasiokuwa na mfano wake. Inabidi wazazi lifunguliwe jicho la tatu la ziada kuangalia changamoto zinazotukabili sisi. Ni jambo linalouma sana. Uko nje ambapo unapokuwa unapigwa, unasikitishwa, unadhulumiwa, alafu kule ambapo unatarajia ndio upate hifadhi, usalama, liwazo, unarejea unapata ni vipondo, vimondo na vishindo. Hichi ni kilio cha watoto zenu. Tunaumia sana sisi wazazi wetu. Asalullah an yanfa'ani bima qultu wa an yanfa'akum bima sami'tum. Hadha ma a'lam wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.